People should take care of themselves. Maybe some people in low-lying areas.
Sema mvua iko, mvua ni ya kutosha, watu wapande mimea itamea.
Ubashiri wa sayansi pamoja na ule wa kitamaduni unaashiria kwamba kaunti nzima ya Marsabit itapokea mvua kuanzia wiki ya pili ya mwezi huu wa Oktoba, ikiwa ni wiki ijayo.
To have this kind of experience, water getting almost at the roof, almost at the roof of the house.
Mbinu za kisayansi na tamaduni mara hii zimeafikiana kwamba mvua kubwa itanyesha Marsabit nzima na tahadhari kutolewa. Wazee kutoka jamii ya Borana na Gabra wameangalia matumbo ya mbuzi maarufu Mara na kusema kuwa mvua itanyesha Marsabit japo haitakuwa ya El Nino. Hata hivyo, utabiri unaonyesha kuwa kutakuwa na mafuriko hasa katika nyanda za chini. Mvua inayotarajiwa kwa sasa itakuwa nyingi kuliko iliyonyesha mwezi wa tatu na wanne mwaka huu. Mvua kubwa inatarajiwa sana maeneo ya Moyale na Karare kwa mujibu wa utabiri huo.
Hii inamaanisha upande wa Ethiopia kulingana na orientation yao. Hii inamaanisha upande wa Ethiopia, hii inamaanisha upande wa Gabra, hii inamaanisha upande wa Isiolo na hii inamaanisha upande wa Borana. Kwa hivyo wote kuna vile wanasoma. Ukiona ya kwamba hii ikiwa namna hii, wanasema ya kwamba kuna mvua na kuna matope ya kutosha.
Afisa wa idara ya utabiri nchini Augustine Moinde amebaini kuwa mvua ya El Nino haitanyesha, ila mvua itakuwa ya kutosha hadi mwanzo wa mwaka ujao wa 2024.
It won't be so that bad, but it will be more enhanced. But it won't bring that much effect the people, but it will be enough for crop production and for the animals of these places. Generally, the outlook will be good. So the rainfall will be from this week, the end of this week, up to December. Some parts like Moyale, it will be up to early January 2024. People should take care of themselves. Maybe some people in low-lying areas should move to high areas together with the animals, and generally, so they have to take precautions.
Mvua ya El Nino inatarajiwa kunyesha maeneo ya milima Kenya, Rift Valley, magharibi mwa Kenya na vile vile Nyanza. Moinde ametoa tahadhari kwa watu wanaoishi maeneo ya tambarare kuhamia nyanda za juu mapema ili kuepuka madhara. Maeneo hayo ni kama vile Sololo, Damba la Pachana, baadhi ya sehemu za Moyale na sehemu zote za Laga au njia za maji. Wazee hao wanaosoma matumbo wametahadharisha kuwa huenda kukazuka wadudu kama mbu ambao wanaohangaisha mifugo mara tu mvua hiyo itakaponyesha. Wamewataka wafugaji kujipanga mapema na vile vile wanadamu kuwa na neti za kuzuia mbu.
Lazima tujitayarishe wakati ya mvua ya kutosha hii itaweza kuwa na madhara kama insi ile inakula gamia ile sisi tunaita tite ama umbu. Kwa hivyo tumesema hata upande wa binadamu watayarishe hiyo mambo ya net.
Wazee wamewataka serikali kuwa ange ili kukabiliana na wadudu hao endapo watatokea.
Nasema mvua iko, mvua ni ya kutosha, watu wapande mimea itamea. Na tumesema wao wanasema El Nino, sisi tulisema hatujui maana ya El Nino, lakini ni mvua iko, mvua ya kutosha. Tumesema hii upande ya Moyale mvua hiyo itakuwa kubwa kuliko kila mahali, na hata upande hii ya milima ya Saku pia iko mvua hiyo, lakini tumesema mvua sio ya kupita kiasi zaidi, isipokuwa heavy itakuwa upande ya Moyale na upande hii ya Saku, lakini kila mahali at least iko mvua ile inaitwa normal rain.
Kwa mujibu wa afisa mkuu katika idara ya kilimo hapa Marsabit, Orge Baji, amesema kuwa wakulima wadogo wadogo watapokea mbegu za kupanda kuanzia mwisho wa wiki hii. Amesema haya wakati akifungua kikao cha kutathmini hali inatarajiwa ya mvua kubwa. Serikali ya kaunti itatoa mbegu za mahindi, miogo, mbegu za tikiti maji, maharagwe ya aina mbalimbali pamoja na mbegu zingine kwa wakulima wadogo wadogo. Orge amesema kuwa idara yake imetoa trekta 8 tayari kusaidia kutayarisha mashamba ya wakulima kwa ajili ya upanzi, na trekta hizo zilifanywa ukarabati mwezi Juni.
Of course, Saku has been the food basket for the whole county. We are also focusing in Moyale in a big way. We are also focusing In Laisamis for Gatap and Mount Kulal area. We are also focusing in Sololo or Uran, Lataka area, which we have also seen that it does well in terms of most of the crops that we grow. And for the seeds, so far we have managed to purchase cowpeas, we have purchased pigeon peas, we have purchased maize, and we have also purchased beans and also green grams and also sorghum. In our other activities, other projects like Agricultural Support Development Program, we are able to buy a number of vegetable crops. We are able to buy kales, spinach. We are also able to purchase watermelon seeds for our farmers.
Afisa wa nyanja katika idara hiyo ya kilimo Dub Nura amewasihi wakulima kuiandaa mashamba yao na kuanza kupanda kwa haraka kabla ya mvua hiyo kuanza kunyesha. Nura amependekeza wakulima kupanda vyakula ambavyo vitakuwa tayari baada ya mvua mfupi ili waweze kuvuna mwezi Januari au mwezi wa pili baada ya mvua. Amependekeza vitu kama vile viazi vitamu na viazi mbatata, mbaazi, mtama na vyakula mbalimbali.
Central hapa mimea nyingi zinaweza kukuzwa ili tujifaidishe na mvua hii. Maharagwe aina kadhaa kama tuseme ya inaitwanga Nyayo, ya mwezi moja, Rosecoco, Katumani Bill 1, Mwitamania, hizo maharagwe zote zinaweza kukua. Na tena tunaweza kupanda hata mbazi hapa juu Saku, mbazi, viazi tamu, viazi ile ya kawaida ya chakula, zote zinaweza kupanda na zinaweza kufanya vizuri sana, mradi tu huo umepanda kabla ya mvua. Na inasemekana kwamba mvua wakati wowote inaanza hii wiki na wiki ya pili ya mwezi wa 10. Upande wa Moyale, upande wa mahindi tunaweza kusema ya kwamba mahindi ziko aina nyingi na ziko na majina kulingana na vile researchers wanapenda. Kati ya mahindi kama Mwitamani, I mean mahindi kama DH04, DH02, DH01. Kuna mahindi inaitwa Chui, kuna mahindi inaitwa Pioneer, kuna mahindi inaitwa Sungura. Hizo mahindi zote zinaweza kukuzwa hapo juu ya Saku sub county hapa na inaweza kufanya vizuri sana. Sehemu zile nyanda za chini kama North na Laisamis, tunawapendekeza ya kwamba watafute mahindi aina ya Katumani na maharagwe aina ya Mwitamania. Hiyo Mwitamania pia ina dhamana sana hapa sokoni. Kwa hivyo tunaweza wapande vitu kama hiyo. Kitu kama kunde, kitu kama mbaazi, waendelee kupanda. Upande wa Moyale, chini ya Moyale, mahindi zile zinapatikana hapa juu inaweza kupanda pia katika hiyo sehemu hiyo.
Nikiripotia Radio Jangwani, langu jina John Bosco Nateleng.